Leo Machi 19, 2021, saa 4 asubuhi, aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma Ikulu mkoani Dar es Salaam kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia alikuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke Tanzania na wa pili kwa Afrika Mashariki. Anakuwa rais wa tatu mwanamke Afrika waliopitia mchakato wa kidemokrasia na wa kwanza kwa Afrika Mashariki. Mwaka 2015 Rais Dr. John Pombe Magufuli alimchagua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu mwaka 2015, na baada ya uchaguzi huo aliapishwa kushika wadhifa wa makamo wa rais. Historia hiyo ikajirudia tena Oktoba mwaka 2020 baada ya wawili hao kushinda uchaguzi mkuu na kushika nafasi hiyo kwa muhula wa pili. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha Dr. John Magufuli Machi 17 mwaka huu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 37(5), endapo kiti cha urais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za urais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka, rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais, na utetezi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Hivyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa rasmi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.